Mheshimiwa Hakimu, last week nilipata malalamiko kutoka huko Ikoma huko. Kuna mtu waligombania mwanamke, kachukua panga kakata vidole vinne, vikaondoka kabisa vidole. Sasa wakakubaliana ukoo wakakubaliana bana, kwa sababu wale ni ndugu, kama alivyosema tu mheshimiwa nani mwenyekiti, bwana utatoa 2,700,000 kesi iishe. Kazi ya hakimu ni kazi ambayo inahitaji hekima. Nikupongeza sana mheshimiwa hakimu, umewalika wachungaji. Kazi ya kutoa haki bila msaada wa Mwenyezi Mungu ni ngumu sana kuifanya. Sisi tuliopo hapa ni waombe jamani, tuendelee kuwaombea waheshimiwa mahakimu wapate hekima ya kuifanya kazi yao kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo itawawezesha kutenda yanayotakiwa. Umewasikia watoto walikuwa wanaimba imba hapa kama vile wanatania, lakini they were delivering a message. Usipokuwa na hekima ya Mwenyezi Mungu, 300,000 na bure sio sawa sawa. Lakini mbele ya sheria watu wanasema ni sawa, lakini mwingine ana 300,000, mwingine ana bure. Watoto wanasema sio sawa. Tunaendelea kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu katikati yenu awape hekima ya kuamua mambo haya kwa kadri ya mapenzi yake, na mkiamua kwa haki, dunia Tanzania itakuwa sehemu nzuri ya kuishi binadamu. Pasipokuwa na haki ndio mwanzo wa chuki, ndio mwanzo wa mvurugano. Lakini Mheshimiwa Hakimu, nikupongeze na pia niipongeze Mahakama ya Tanzania. Wakati unatambulisha hapa, nimeona una safu kubwa sasa hivi ya waheshimiwa mahakimu, tofauti na mwaka mmoja ambao mimi nimefika hapa, kwa sababu kulikuwa na visiting magistrates kwenye baadhi ya mahakama. Lakini sasa hivi najua kila mahakama ina hakimu wake na mahakama zingine zinao hata wawili. Kwa hiyo na imani wananchi watapata haki yao kwa wepesi. Niombe wananchi, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, tabia za huku tofauti, kwamba watu, mtu anakata vidole vya mtu, wanakaa kikao cha ukoo, wanasuluhishana, halafu jamhuri ikiona ikashughulikia kesi, wanasema mbona huyu amegeuka? Kwa sababu yale ambao mnakubaliana kule yako nje ya utaratibu wa sheria, na jamhuri haiwezi kuangalia mtu amefanya jinai alafu tuangalie tu kwa sababu eti ukoo umeamua. Hapana. Mheshimiwa Hakimu, last week nilipata malalamiko kutoka huko Ikoma huko. Kuna mtu waligombania mwanamke, kachukua panga kakata vidole vinne, vikaondoka kabisa vidole. Sasa wakakubaliana ukoo wakakubaliana bana, kwa sababu wale ni ndugu, kama alivyosema tu mheshimiwa nani mwenyekiti, bwana utatoa 2,700,000 kesi iishe. Ah, sawa. Basi wakapeana muda wa kulipa hizo gharama. Ilipofika 2,600,000 akasema basi kwa sababu umeonyesha moyo wa kulipa hiyo 100,000 nimsamehe, kesi imeisha. Nikakaa kidogo, jamaa akaja akakamatwa. Baba yake akakimbilia kwangu. Sasa mbona mimi nilipa zile hela? Hao mtu tena amegeuka? Nikamuuliza, una uhakika gani kwamba huyu mtu amekwenda kushtaki polisi kwamba amekuja kukamatwa? Wewe hujajua kwamba serikali ipo kazini? Nyewe mnaweza mkubaliana kule. Hii swala ni jambo la nini? La jinai. Jinai maana yake hujamtendea mtu, umeitendea jamhuri. Kwa hiyo wewe mwambie aende mahakamani. Kama ameitwa mahakamani, lazima ahudhurie mahakamani. Hatuwezi kukaa hapa na sisi tukaungana kwenu kwamba tumesuluhishana. Hapana. Mtu umetoa vidole vya mtu, tukwake tu hivi hivi kweli jamani, kwa sababu tumekubaliana. Natoa tu mfano huo muone jinsi jamani watu wa Rorya walivyo. Mtu ametoa vidole lakini anasema tumekubaliana.
Eti polisi wakae kimya tu. Inakuja kweli? Haiji. Umemfanya mlemavu wa kudumu yule mtu. Sababu zenyewe ukiziangalia, yaani haziingii akilini ati. Basi niwaombe ndugu zangu, baadaye ukaa na chuki huko tunakoishi, mahakama tuisogelee. Na katiba yetu inasema hivi, chombo cha mwisho chenye uamuzi wa mwisho kuhusu haki ya mtu ni mahakama. Hakuna mtu mwingine. Mahakama ndio imepewa kazi ile. Kwa hiyo ukitafuta haki yako, nenda mahakamani. Tuache mambo ya kukaa vikao vya ukoo kule na kukubaliana. Jamhuri ikiona itakuibua, hapo utaanza kulalamika.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.